Bana Mrembo Official Nai leo kupitia Insta story yake aliposti pale kitu kuhusiana na maswali na majibu, yani kama una chochote unaweza kumuuliza pale. So maswali mengi sana yameulizwa, lakini moja ya swali ambalo nimekutana nalo ni hili hapa kutoka kwa shabiki yake kwamba ni kwa nini siku hizi kama hawaweki wazi kuhusiana na mahusiano yake jinsi ambavyo yanaendelea. So majibu yake ambayo ameyatoa bwana, amesema mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza sana, so ni bora ukajiweka tu pembeni ukaendelea na maisha yako mengine kwa ajili ya kutafuta pesa alafu ukaenjoy tu. Bana, mimi kitu ambacho nimekuletea hapa ni kuhusiana na swala zima la mapenzi. Kama ambavyo tunajua mapenzi kuna namna ambavyo yanakuwa, kuna muda yanakuwa ya furaha, kuna muda yanakuwa na karaha. Sasa mimi binafsi nimeona nikupitishe katika vitu tofauti tofauti ambavyo wapenzi wanavifanya alafu vinakuwa katika namna ya utofauti sana. So mtu kama Official Nai bwana, kutokana na comment yake inaonekana ni mtu ambaye amepitia vitu vingi sana kuna mahusiano, na ndio maana ameamua kutoa jibu kama hilo. Kitu ambacho naweza kukiongea hapa ni kwamba kuna namna ambavyo kila mmoja anatamani kuishi na mpenzi wake, lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya pia vikakufanya ukawa unaishi katika namna ambayo wewe unaipenda. Kama umempata mtu anakupenda, basi jitahidi kumpenda, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kupenda pale ambapo haupendwi. So unaweza kwa force alafu vitu vingine vikawa haviendi. Sababu pia watu wengine wanatamani kuwa kwenye mahusiano lakini hawawezi kwa sababu hawapati wale ambao wanawapenda. Na bwana, kiukweli mapenzi ya siku hizi yamekuwa ya utofauti sana, kwa sababu unaweza kumpatia mtu kila kitu. Kwa mfano unaweza ukawa na mwanamke ukawa unampatia pesa, au sio bwana, ukawa unampatia show, yani kule kitandani ukawa fresh kabisa, lakini bado akakuchiti. Lakini pia kuna wadada ambao wanawapenda wakaka. Unajua kuna mdada anajitoa kabisa muda mwingine kwamba mimi nampenda fulani, anajitahidi mpaka kujitoa katika baadhi ya vitu, lakini unakuta pia wakaka wanazingua. So kitu ambacho kipo hapo ni kwamba mapenzi kuna namna ambavyo inabidi kuyachukulia. Kama umeumizwa usikate tamaa bwana, watu wapo wengi, unaweza kutafuta namna ambavyo wewe ukajihisi. Lakini mimi pia natamani niulize swali, ni bora ukawa single au ukawa na mpenzi? Mimi nataka kujua hilo ambacho kimetoka kutokana na Official Nai. Amesema bwana ni bora akae single, endelee na maisha yake, atafute riziki, kwa sababu vitu kama hivyo vinakuwa vinampotezea muda design fulani hivi. So mimi nataka pia kutoka kwako wewe mtazamaji wa Manara TV, ni bora ukae kimya tu hivi single au ni bora ukae na mpenzi? Kipi ambacho wewe kwako unakiona kiko fresh zaidi? Yes, bwana, toa comment yako hapo alafu tutapita nayo hapa. Cha msingi tu stay tuned on Manara TV, itakuwa kinyamwezi sana kama utasubscribe, lakini pia kama utapita pale Manara TV Instagram itakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Jenjiz, man of the match, watoto dogo wananiita baba, ukipenda niite taa ya mtaa, au sio? Tunakiwasha katika namna hiyo hapo ndani ya Manara TV. Don't go anywhere, story nyingi na za namna hii hapa zinakuja, so kaa hapo usiondoke.